Novemba 24 mwaka huu wa 2019, nchi ya Tanzania inaingia katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Mchakato wake huanza kwa wakazi wa mitaa mbalimbali ndani ya Jamhuri kujiandikisha katika daftari la wapiga kura, mchakato ambao Tanzania imeshaupitia na sasa wajibu uliobaki ni kupiga kura kwa ajili ya kuwachagua wenye viti na wajumbe zake. Lakini unajua umuhimu wa serikali hizi za mitaa? Tafadhali ungana nami kwa msaada wa mtandao. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Esau Gorin. Utawala wa kijiji ama mtaa ni miongoni mwa tawala katika serikali za mitaa za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na huu ni utawala wa chini kabisa kimuundo ukitanguliwa na utawala wa kitongoji. Kuwa utawala wa chini haimaanishi kuwa na umuhimu mdogo, isipokuwa ni kupitia utawala huu ndiko ambako mambo mengi yanayoamliwa au kupangwa na tawala za juu kama serikali hutekelezwa. Utawala wa kijiji huelekeza wananchi katika kutumia madaraka yao ya kidemokrasia kuamua juu ya mambo yanayowahusu kama wanakijiji moja kwa moja bila kupitia mlolongo au rasimu mrefu. Kila mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ana wajibu wa kupinga ama kukataa kila aina ya uovu katika jamii, vikiwemo vitendo vya rushwa, uonevu, wizi, ubadhirifu wa mali za umma na ya watu binafsi. Pia ana jukumu la kudai na kupigania haki zake na za wananchi wengine, kutoa malalamiko na kuuliza maswali juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea kijijini au mtaani au kwenye mtaa kupitia vyombo mbalimbali vya kijamii na kiserikali. Wananchi wanashiriki katika serikali za mitaa kupitia vikao au mikutano mbalimbali ambapo hujadili na kutoa mapendekezo yao kuhusu mipango na matatizo yanayowakabili kwa namna moja au nyingine ili kuweza kupatiwa ufumbuzi na kurahisisha uboreshaji wa huduma za kijamii katika maeneo yao wanayoishi. Mkutano mkuu wa kijiji ni chombo kikuu kabisa cha utawala wa kijiji. Kijiji ama mtaa kipo kwa mujibu wa sheria. Wajumbe wa mkutano wa kijiji ama mtaa ni wanakijiji ama wanamtaa wote waliofikia umri usiopungua miaka 18 na kuna akidi maalum. Kila kijiji hujiwekea akidi yake inayofaa ni kati ya asilimia 20 hadi asilimia 33. Kwa kawaida mkutano hukutana kila baada ya miezi mitatu, japokuwa kikao cha dharura kinaweza kuitishwa kukiwa na haja ya kufanya hivyo. Hata hivyo, sheria haisemi nani anaita kikao cha dharura. Taarifa ya kuitisha mkutano mkuu wa kijiji ama mtaa hutolewa kwa siku 7. Kila baada ya miaka 5 kinakuwa na mkutano mkuu maalum wa uchaguzi wa mwenyekiti na wajumbe wa halmashauri ya kijiji ama mtaa. Mkazi wa kijiji ama mtaa anayegombea nafasi ya uongozi kwenye halmashauri ya kijiji au mwenyekiti wa kijiji lazima awe na umri usiopungua miaka 21. Mwenyekiti wa mkutano mkuu ni mwenyekiti wa kijiji akisaidiwa na afisa mtendaji wa kijiji ama mtaa. Mwenyekiti na afisa mtendaji wa kijiji ama mtaa hupanga ratiba za vikao, kuandaa na kuitisha vikao vya mkutano mkuu wa kijiji ama mtaa. Madaraka na majukumu ya mkutano mkuu wa kijiji ni kusimamia na kuwajibisha watendaji, kuweka taratibu za namna ya kuitisha vikao vya dharura kupitia mkutano mkuu maalum wa uchaguzi, kuwachagua mwenyekiti wa kijiji ama mtaa na wajumbe wa halmashauri ya kijiji ama mtaa, kujadili na kupokea au kukataa taarifa za utekelezaji wa shughuli za kijiji kutoka halmashauri ya kijiji ama mtaa, kupokea, kujadili na kupitisha au kukataa taarifa ya mapato na matumizi ya fedha za kijiji ama mtaa, kupokea, kujadili au kupitisha au kukataa mapendekezo ya kodi, ushuru na vyanzo vingine vya mapato vya kijiji ama mtaa, kupokea na kujadili taarifa ya makusanyo ya fedha za kodi, ushuru na mapato mengine ya kijiji ama mtaa, kupokea, kujadili na kufanyia maamuzi mapendekezo ya serikali ya kijiji ama mtaa ya kutunga sheria ndogo ndogo, kupokea, kujadili na kuyafanyia maamuzi masuala kuhusu ugawaji wa ardhi na matumizi ya rasilimali zingine za kijiji ama mtaa, kuhoji, kudadisi, Kukosoa, kukubali au kukataa taarifa mapendekezo ya serikali ya kijiji ama mtaa, kuondoa madaraka serikali ya kijiji ama mtaa au mjumbe yoyote kabla ya muda wao, kupitisha azimio la kukaripia rasmi mjumbe yoyote wa halmashauri au halmashauri kwa ujumla kwa utendaji mbovu. Halmashauri ya kijiji ni chombo kikuu cha utendaji katika utawala wa kijiji ama mtaa, hukutana mara moja kila mwezi. Akidi ya vikao vya halmashauri ya kijiji ni nusu ya ujumbe wote wa halmashauri ya kijiji ama mtaa. Wakati mkutano mkuu ni kama bunge, halmashauri ya kijiji ama mtaa ni kama serikali, huchaguliwa na mkutano mkuu wa kijiji. Uchaguzi wa halmashauri ya kijiji husimamiwa na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya. Mkazi wa kijiji mwenye umri usiopungua miaka 21 ana sifa za kuchaguliwa kwenye halmashauri ya kijiji ama mtaa. Wajumbe wa halmashauri ya kijiji wanatakiwa wasizidi 25 na wasipungue 15. Mkutano mkuu kwa kushirikiana na msimamizi wa uchaguzi, idadi ya wajumbe wanayotaka kutokana na mazingira yao kutegemea na wingi wa wakazi na ukubwa wa eneo lao, idadi ya vitongoji. Wajumbe wa halmashauri ya kijiji ni mwenyekiti wa kijiji, wenye viti wa vitongoji, wanawake ambao watakuwa theluthi moja ya wajumbe wote na wajumbe wengine. Mwenyekiti wa kijiji au mtaa ni mwenyekiti wa halmashauri ya kijiji ama mtaa na mwenyekiti wa mkutano mkuu. Wenye viti wa vitongoji huchaguliwa na wakazi wa vitongoji, huingia kwenye halmashauri ya kijiji kwa mujibu wa nyadhifa zao. Ushiriki wa wananchi ni jambo la msingi sana katika kujiletea maendeleo yao katika vijiji na mitaa. Mahali ambapo wananchi hawashiriki wala hawashirikishwi, kunakuwa na lawama na mizozo mingi kwa viongozi, hasa pale ambapo maamuzi yaliyopitishwa yanawaumiza wananchi. Hapa ndipo wengi huona umuhimu wa kushiriki na kujitokeza zaidi. Hapana shaka kufikia hapo utakuwa umeelewa umuhimu wa serikali hizi za kijiji, na nina imani utachukua hatua kwa ajili ya kwenda kupiga kura kwa ajili ya kumchagua kiongozi na serikali yake. Endelea kufuatilia Umoja TV, usisahau kusubscribe, lakini pia kutembelea kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.